Naitwa Mama wa Neema Dr. Elizabeth Kilili, ni mkurugenzi wa Grace Products Limited, ni mkurugenzi wa Top TV, lakini pia niko kwenye taasisi ambayo inaitwa Sauti ya Watoto Tanzania SAWATA, ni mhazini mkuu taifa. Lakini pia niko kwenye chama. Kwenye chama mimi ni mjumbe wa baraza la UWT wilaya ya Ilala. Mwaka 2023 kwangu ulikuwa ni mzuri, lakini pia ulikuwa ni mbaya sana sana sana. Yapo mazuri mengi ambayo nimeyafanya kupitia kampuni yangu ya Grace Products, na mengi ambayo nimeyafanya, nimeweza kuagiza mashine mbalimbali za kufanyia kazi. Unajua, katika kazi ambazo nilikuwa nafanya, kazi nyingi nilikuwa nafanya ki-analog zaidi, lakini sasa hivi niliamua mwaka huu wa 23 niende kidijitali zaidi. Na popote pale ambapo unataka kuja kupata mafanikio mazuri, lazima kuna changamoto mbalimbali waga zinaibuka. Na unapokutana na changamoto siku zote, mimi wanapenda kusema kwamba ni vizuri ukakabiliana nayo ili uweze kufikia yale malengo ambayo unatamani kuyapata. Kwa hiyo changamoto zilikuwepo ambazo mimi hazikuwahi kunivunja moyo wala hazikuwahi kunirudisha nyuma, ila niliweza kukabiliana nazo na mwisho wa siku nilizishinda. Nakumbuka mwaka huu wa 2023 mwezi wa 3, mimi ni mama wa kiroho pia. Unajua wanasema mambo ya Kaisari mpe Kaisari, lakini na mambo ya Mungu mpe Mungu. Kuna mambo mengine ambayo nikiwa kama mama bishop ninahitajika sana kwenda nayo kiroho kuliko kwenda nayo kimwili. Yapo ambayo unaweza ukaenda nayo kimwili na ukayaweza vizuri, lakini yapo ambayo huwezi kabisa kwenda nayo kimwili, ni lazima uende nayo kiroho, kwa sababu ukishindana na mwili, mwili siku zote unashindana na roho. Sasa nakumbuka kulikuwa na ibada ambayo tuliifanya, ambayo ibada hiyo mimi nilienda kiroho zaidi, na kuna wimbi fulani ambayo lilikuwa limepita. Sipendi kuirudia kwa sababu ni kipindi ambacho kwangu kilikuwa kigumu sana. Niliamini naenda kiroho na ilikuwa inabidi lazima nilizungumzie kiroho nikiwa na mzee wa Neema. Niliweza kuhubiri kitu fulani kizuri sana ambapo nilianza na njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha, kwa sababu nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Nikizungumza hivi, nafikiri wale wa kiroho zaidi wanaweza kuwa wananielewa nilikuwa nina maana gani kuzungumza hivi, kwa sababu watu ni kweli wengi wanapita kwenye changamoto ngumu sana, ambazo kiasi ambacho wewe kama wewe huwezi kuzitatua, zinahitaji kiroho zaidi, kwa sababu tukisema tuende kimwili, of course mawe yatakuwa mengi, kila mtu atasema lake. Wenye kusema wapigwe mawe mpaka auawe, wapo watakaosema, lakini watu wanashindwa kuelewa kwamba unapomnyoshia mtu kidole hivi, ukiangalia hivi vidole vinne vyote vinanitizama mimi, utamnyoshia kweli mtu kidole? Kapita kwenye lile na anaonekana kabisa fai, astahili, anatakiwa kabisa apigwe mawe auawe, afe. Ni kweli kabisa. Tukienda kwenye Agano la Kale linasema hivyo, lakini je, Agano Jipya linasemaje? Nasema ni kwa neema. Neema ni kumstahilisha mtu ambaye hatakiwi kabisa kupewa hiyo neema, na ndio maana Kristo alikufa kwa ajili ya wenye dhambi. Leo hii Kristo asingekufa kwa ajili ya wenye dhambi, Nafikiri umauti ungekuwa mwingi sana, watu tungekuwa tunauana sana sana. Lakini kuna ile kitu inaitwa neema, yaani unamstahirisha tu mtu. Kwa hiyo mimi nilihubiri kitu cha namna hiyo na nikasema kwamba ni kweli hawa watu fulani wamefanya vitu ambavyo havistahili, ni kweli havistahili, havifai kabisa, lakini kuna neema, na neema hii unapompatia mtu umwambii tu hivi hapo hapo neema inaingia. Hapana, ni lazima yule mtu kwanza umwambie njoo, njoo na mizigo yako, njoo jinsi ulivyo, unateseka, unafanya nini, unafanya, njoo hivyo hivyo, kwa sababu kujitua mzigo peke yako haiwezekani, ila yupo Kristo ambaye alikufa kwa ajili yetu, akasema mimi nitakupa neema, nitakusamehe dhambi zako zote na maovu yako pia sitayakumbuka. Kwa hiyo nilitumia mistari ile kuhubiri, na mwisho wa siku nikaimba wimbo wa neema kwamba neema kwa watu wavuta bangi, walaunga, waizi, waongo, wasengenyaji. Narudia tena, nilikuwa kiroho, sikuwa kimwili. Sasa kuna wale tunawaita wakata vikripu, watoa taarifa fupi, wakakata tu ile sehemu, wakairusha mitandaoni, ikaenda viral, ikatetemesha dunia, ikaleta taharuki. Kwa hiyo mwisho wa siku ilikuwa, nakumbuka ilikuwa tarehe 8 ambayo ilikuwa siku ya wanawake duniani. Tukawa tumefanya sherehe moja kubwa sana pale ukumbini kwangu. Huo ukumbi uko hapo karibu na Stakishari Polisi. Na baada ya sherehe, na ilikuwa ya mapolisi ambao mara nyingi ukumbi unatumika na wajamii tofauti, na mapolisi mara nyingi wanapenda sana kuutumia ule ukumbi. Kwa hiyo baada ya sherehe tu saa 6 ile na nusu tumemaliza sherehe, wameondoka. Huko nyuma nikaja nikakamatwa, nikapelekwa kituo cha Stakishari Polisi, nikahojiwa, nikaonyeshwa na ile clip, nikasema yes, it is me, ni mimi nimeimba, lakini hii ni taarifa fupi papo palipoanzia mpaka nikafika hapa. Kwa hiyo akaniambia unaweza kunionyesha, alikuwa OCD ya, nikamuonyesha, akaangalia, sema ya, lakini sasa hatuna namna, sisi tunafuata tunafuata yani kile tulichoambiwa na mkuu kwamba tukukamate ulale ndani na kesho tukupeleke Central Police. Kasema it's okay, sababu hata Kristo mwenyewe naye alikamatwa, alipigwa, akauawa, wakamsingizia vya uongo na mate wakamtemea. Hakuna kitu ambacho Kristo ni mtetezi wetu ambaye hajafanya. Lakini mwisho wa siku kuonyesha kwamba ni kidume. Siku ya tatu jamaa alifufuka. Of course niliumia sana. Nilikaa mle ndani siku nzima, usiku wote mpaka saa 9 kesho yake, nikiwa nalia kwenye maumivu makali sana. Lakini nikasema ni wanadamu wametamani iwe hivyo, lakini je, Kristo unasemaje? Kwa hiyo ndani kukawa kunasema hakuna shida, hakuna mashaka, nenda, kwa sababu nilisema mimi naondoka, naenda zangu na nitawaletea msaidizi na nyinyi mtazifanya kazi kubwa zaidi ya mimi ambazo nilizokuwa nimezifanya. Hayo ni maneno ya Yesu Kristo. Kwa hiyo alikuwa ananitia nguvu, yananipa moyo kwamba nimetumwa niende ulimwenguni nikawahubiri watu habari njema. Kwa hiyo kile nilichokuwa nahubiri mimi ni habari njema, sio habari ya kufa, sio kwa habari ya kuuawa, sio kwa habari nani kafanya nini basi apigwe mawe afe. Nilikuwa kiroho, sikuwa kimwili. Kwa hiyo kesho yake nikapelekwa Central, nikahojiwa pale na kamanda pale. Na ikapelekea kwamba natakiwa nifanyiwe uchunguzi kutokana na hili swala, kwa sababu na mimi lazima nijitetee. Unaambiwa patana na mshtaki wako kabla hajakupeleka kwa kadhi. Nikajitetea pale, nikatoa klipu, nikatoa somo zima lilipoanzia mpaka ikafika mwisho kwa ule wimbo ambao ulioimbwa ambao ukakatwa ukarushwa mitandaoni. Basi kesi ikawa inaendelea, nikawa kila siku naenda na ripoti na ripoti. Baada ya siku 3 4, siku ya Pasaka nakumbuka ilikuwa Ijumaa Kuu, ilikuwa Alhamisi Kuu, akakamatwa mzee wa Neema Naye akawekwa ndani kwa siku 5, ilikuwa Alhamisi, Jumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu. Akatoka Jumatatu. Kwa hiyo mimi nikahesabia tu kwamba na Siza naye amepitia mateso ya Kristo, kwa sababu naye alikamatwa hivyo hivyo siku ya Ijumaa Kuu, lakini Jumaa ndio hivyo akafufuka na yeye. Kwa hiyo ikawa kesi ikaendelea, uchunguzi ukawa unaendelea, kesi tunahojiwa, akakamatwa huyu, akakamatwa huyu, akashikwa huyu, akashikwa huyu, akashikwa na chumvi naye akawekwa ndani siku 3. Kesi ikaendelea, ikaunguruma, tulikuwa katika uchunguzi, sio kwamba tumepelekwa mahakamani, mimi sijashtakiwa mahakamani, naomba muelewe hilo. Ila tulikuwa katika uchunguzi. Kwa hiyo baada ya uchunguzi kukamilika, kabla ya uchunguzi haujakamilika, ndani ya mwezi uliofuata huduma yetu ikafungwa kwanza. Kwanza ilifungwa siku ile ile siku ambayo nimekamatwa. Ndani ya mwezi mmoja ikafutwa huduma ya Spirit Word Ministry. Wakati huo bado uchunguzi unaendelea. Imefutwa kwa nini? Ndio hivyo, kwa sababu ya hii taharuki iliyokuwepo. Kwa hiyo mwezi wa 9 tarehe 27 tukaitwa tena Central Police. Kumbuka hapo kila mwezi tulikuwa tunaripoti kila wiki, kila wiki. Tulikuwa tunaripoti kwanza kila siku, ikaja kila wiki, ikaja baada ya wiki 2, ikaja baada ya mwezi mmoja. Sasa kwa hiyo tukawa sasa tunaenda sasa kila baada ya mwezi tunaenda kuripoti. Tarehe 27 mwezi wa 9 tukaitwa na kamanda pale na mpelelezi wetu. Kamanda akamuuliza, aha, uchunguzi umefikia wapi? Kwa sababu najua mmeshachunguza kwa muda mrefu, naamini sasa uchunguzi wenu umekamilika. Mpelelezi akasema, kwa kweli afande, uchunguzi tumefanya, tumekuta hawana hatia. Akasema kwa hiyo wako huru? Akasema yes, wako huru. Kwa hiyo kila kitu chao kirudishwe? Yes. Jengo lao lifunguliwe, lirudishwe na device zao zote ambazo tulikuwa tumezichukua kwa ajili ya uchunguzi wa hapa na pale, unaomba warudishiwe. Ila tunawaomba tu kwa sababu tayari nani mamlaka ya usajili ilishafuta. Kwa sababu niliuliza sasa huduma inakuwaje, akasema siwezi kusema chochote kwa sababu sisi tulikuwa katika uchunguzi, uchunguzi wetu tumeshamaliza, ila kwa sababu ilifunga basi tuwaombe tu kwamba msishughulike na masuala ya huduma, ila endeleeni na shughuli zenu zingine, kwa sababu ukumbi wenu unashughulika na masuala ya kijamii, mnashughulika na kukodisha kumbi na nini, hizo zingine endeleeni, ila hayo mambo mengine utii tu wa sheria bila shuruti. Kwa hiyo nataka niwaambie ndugu zangu, hivyo ndivyo ilivyokuwa. Kuna wengi wameongea sana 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 sana, ila na mimi narudia tena, sihusiki wala sijishughulishi, sijawahi kujishughulisha, sijawahi kuwaza na sitakaa niwaze. Mimi ni mama wa neema, ni mama ambaye anajishughulisha na masuala ya kiroho, ambapo kiroho hakunaga mpaka. Chochote unachokiona kigumu na kiko ndani ya uwezo wako, unaweza kukisaidia katika jamii, unaweza kukisaidia. Kwa hiyo wakati mwingine unapohitaji kumsaidia mtu, huwezi kumwataki. Ni lazima yule mtu kwanza umuite kwa upole. Ndio maana tunaambiwa turejezane nini kwa upole, umuite kwa upole, umfanye rafiki yako na aone kabisa wewe ni rafiki yake, unampenda. Yule mtu kuja kwako atakuja kukusikia, na ndicho sisi tulichokifanya kwamba njooni kwetu. Sio kwamba tulipokuwa tunasema mkuje eti kwamba ndio tuna support, hapana, bali tulijua hawa watu wakisha kuja tutazungumza nao, tutawaambia madhara, na mtu neno likiingia kwa wingi ndani yake ndiko uponyaji wake anapofanya nini, anapopata. Lakini sasa ni kutokana tu na mapokeo ya watu. Wapo watu wametuelewa wengi sana, walitupa pole, walikuwa wanatupigia simu huku na huku, lakini kuna wale watu ambao hawaelewi kabisa nini maana njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kuelemewa na mizigo. Waliona tu pale tulipozungumza yale maneno na kusema kwamba sasa mje ili tuweze kuwabadilisha. Hata mtoto mwenyewe anapozaliwa hawezi kuzaliwa leo na leo leo akatembea, kuna process mpaka mtoto anafika mahali anatembea, anajitambua. Lakini bila hivyo hata hawa pia mimi ninawachukuliaga kama watoto. Mtu yoyote mkosefu mimi namchukuliaga kwangu kama mtoto, kwamba nitamfundisha, nitambadilisha polepole.
Wapo, naamini katika watu kama hao, wapo ambao watakuelewa na wapo ambao hawatakuelewa. Mbona mimi wamenielewa wengi tu. Wavuta bangi wengi sisi tulikuwa tunawafuata kule waliko, tunazungumza nao. Wapo wengi waliotuelewa na wapo wengine ambao nimewaajiri wapo katika kampuni ya Grace Products. Ninao watu wa namna hiyo wengi tu. Sasa mimi niwatoe wasiwasi Watanzania wenzangu, ndugu zangu wote ambao mnanisikia saa hii, hatuhusiki na chochote. Sisi nia yetu ni nzuri, tunaipenda serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini nisiache pia kumpongeza mama yangu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa namna ambavyo alitenda haki, alitutendea haki kuhakikisha kwamba uchunguzi unafuatwa, unafanywa moja baada ya jingine, na kama tungekutwa kwamba tuna hatia, basi leo ungekuta tumeshapelekwa mahakamani, tunashtakiwa, sasa hivi kungekuwa na kesi na nguruma, lakini ndani ya uchunguzi hatukukutwa na hatia yoyote. Kwa hiyo ni watoe tu wasiwasi, sisi ni watu safi, ni watu salama kabisa, hatuna shida na Tanzania yetu, tunaipenda Tanzania yetu. I salute Mama Samia kwa namna ambavyo ulisimama. Ila changamoto nyingine ambayo tuliweza kuipata ni kutokana na namna ambavyo watu walikuwa wanaongea mitandaoni, watu wakatuataki mpaka kwenye biashara, kwa sababu unajua ya huwezi kuchanganya mambo ya kiroho na biashara, hivi ni vitu viwili tofauti. Ndio maana nasema ya Kaisari mpe Kaisari na ya Mungu mpe Mungu. Kwa hiyo wapo watu waliongea lugha ngumu sana mle za kutosha kabisa, kwamba nachoamini mimi ambao walitumia nafasi hiyo ni wale washindani wangu, wakaona sasa hapa Grace Products tumefanya nini, tumemmaliza. Bwana we, kilichopangwa na Mungu, nataka nikwambie mwanadamu hawezi kukipanganisha. Na siku zote kizuri chajiuza, kibaya chajitembeza. Grace Products inatengeneza bidhaa nzuri sana ambazo zinaweza kumtoa mtu katika uharibifu na kumleta katika uhalisia wake aliokuwa nao mwanzo. Na shuhuda wa kwanza nilikuwa mimi, hakuna mtu asiyejua historia yangu. Kila mtu anafahamu historia yangu, nilitokea wapi, nilikuwaje baada ya kutumia viambato sumu, nilikuja nikaumia, nikaharibika. Kwa hiyo nikajitengeneza mimi kama mimi, na wengi wamefaidika au wamenufaika kupitia bidhaa hizi za Grace. Kwa hiyo wengi wao hawakuamini, ila wapo baadhi ambao waliamini kwamba kwa sababu hawa wanatuhumiwa kutokana na hiki ambacho kinaongelewa, kwa hiyo hata bidhaa zao ni lazima zinahusika. Kwa hiyo maduka mengi yalisitisha kuchukua bidhaa za Grace kwa sababu ya ile taharuki ambayo ilikuwa imeleta hali ya hewa mbaya kwenye runinga. Lakini wapo ambao hawakuweza kusikiliza upuuzi kama huo, walikuwa wanajua tu hivi ni vitu ambavyo dokta ameamua tu kupanda, kwa sababu siku zote mti mzuri huwa unapigwa mawe. Kwa hiyo hiyo pia ni changamoto mojawapo ambayo ilinikuta, lakini mwisho wa siku watu tulikujaribu kuwaelewesha na watu waliweza kuelewa, na wale ambao walikuwa wameacha kutumia vipodozi vya Grace walifika mahali wakarudi baada ya kuona kwamba hakuna ukweli ndani yake. Kwa hiyo hizo changamoto kubwa ambazo ndo naweza nikazizungumzia ambazo nilikutana nazo ambazo ziliniumiza sana, lakini mwisho wa siku leo sisi biashara tunaendelea kufanya kama zamani na ndio imekuwa nzuri zaidi. Yeah. Mimi unajua ni mama muelewa sana. Baada ya kuona tu kile kitu kimetokea, niliamua kukaa pembeni. Na nilikaa pembeni kwa sababu nakipenda chama changu, naipenda sana serikali yangu na mwenyekiti wangu nampenda sana sana. Kwa hiyo niliamua kukaa mimi pembeni kwenye siasa ili kupisha kwanza uchunguzi uendelee. Na nilifanya vile kwa makusudi kabisa, kwa sababu mimi mwenyewe kutokana na mambo mengi ambayo alikuwa anaongewa, huyu anaongea hivi, huyu alikuwa anaongea hivi, yule anaongea hivi. Kwa hiyo nikaona naweza nikaingia katika kufanya kazi mbalimbali za chama, na ingewezekana labda watu wangekuwa wananiangalia kwa vibaya, inawezekana pia watu wasingenipokea, inawezekana pia ningekiua chama, ningekiharibu, kwamba wanawekaje watu wa namna hii ambao tayari wana kesi za namna hii. Sitaki kutaja ni nini, naomba mnielewe, kwa sababu na hakuna mtu asiyeelewa nini nilikipitia. Kwa hiyo mdomo wangu unakuwa mzito sana na nakuwa najisikia vibaya sana nikiongelea kutaja moja kwa moja ni kitu gani. Kwa hiyo niliamua mimi mwenyewe kukaa pembeni kwenye chama ili kupisha uchunguzi ukamilike.
Na baada ya uchunguzi kukamilika, sasa hivi najisikia vizuri kuendelea na kazi za chama na naendelea kufanya kazi za chama kama kawaida, japo kuna vitu vingine vilitokea, sitataka kuvitaja hapa kwa sababu mimi ni mwanachama halisi na kipenda chama changu sana sana sana, na sitakaa nikiacha kwa sababu ndio chama tawala. Kwa hiyo sasa haiwezekani chama tawala kinachotawala alafu unaenda kutawaliwa sehemu nyingine. Wapo walionishauri, unajua dokta, hiki kimetokea, achana na chama. Hapana. Mimi huwa naamuaga maamuzi mimi kama mimi. Mimi huwa siamuliwi na mtu. Hata kama, kwa sababu ni sio kwamba hichi kitu nilikifanya kwa makusudi, kilitokea kupitia kwa watu wengine. Sasa chama kilikuwa kinahusika vipi mimi nikikimbie? Chama hakina shida na mimi, mimi sina shida na chama. Labda kama chama kitakuwa na shida na mimi, lakini kikiwa na shida na mimi na maana nisinge kuwepo kwenye chama. Kwa hiyo taharuki ilitokea pia mpaka kwenye chama. Ya, kwa sababu kila mtu ana mapokeo yake. Kusema ukweli ni kweli kwamba baada ya huduma hii kufutwa, unajua mlango mmoja unapofungwa, mlango mwingine unafunguliwa. Kwa sababu mimi ni mama ambaye ni mama ambaye napenda sana kujikita au nimejikita kwenye masuala ya maadili, masuala ya mahusiano, napenda sana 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 sana. Nikaona kwamba kwa sababu mlango huu umefungwa na uko mlango mwingine, na mimi siwezi kuacha kunyamaza, kwa sababu najua mtu amepewa mdomo, na ukipewa mdomo ni wa kuongea huwezi kukaa kimya. Hakuna mtu yote anaweza kufunga mdomo wako usiongee. Sio kweli jamani, tuongee ukweli kutoka ndani ya kilindi cha mioyo yetu. Kwa hiyo mimi nikaamua kujikita zaidi sasa kwenye masuala ya ukatili wa kijinsia wa watoto, na ndio maana nimesema kwamba nipo kwenye taasisi ambayo inaitwa Sauti ya Watoto Tanzania, yani SAWATA. Tunapaza sauti kupinga ukatili wa watoto dhidi ya urembo, lakini si urembo tu, yani mtoto ukatili wote, kwa sababu watu wengi walikuwa wamesimama zaidi kwenye ukatili wa kufanyiwa vitendo vigumu vya kubakwa, vya kupigwa, lakini walisahau kwamba hata kwenye swala la urembo pia nao ni ukatili, kwa sababu unapomfanyia mtoto urembo, sio kila urembo ni urembo. Mtoto mdogo unamweka kope, ule sio urembo. Unamkatili mtoto kwa sababu unamweka urembo ambao sio ridhaa yake, na unakuta mtoto analia kama mtu mzima tu, anaweka kope na anatoka machozi, anaumia. Mtoto mdogo inakuwaje? Sio sawa. Huo ni ukatili ambao sio sawa. Na pia ukatili mwingine tukizungumzia kwenye huo urembo, tuko kwenye urembo hapo, unampaka mtoto makeup ya nini? Unampaka mtoto wanja wa nini? Unamsuka nywele mtoto, unamvuta nywele. Mimi mwenyewe nilikuwa nikisuka nywele naumia siku tatu siwezi kulala. Sasa niambia kaka toto ambako akazungumzi, katoto kanalia, katoto kanaumia, na ukiona pia katoto kanalia hakataki kusuka nywele na vibao na katandika. Ule ni ukatili, tena ukatili mmoja mbaya sana ambao haustahili katika jamii. Mtoto unamtoboa nywele, unamtoboa nini masikio, unamtoboa pua, unamweka dawa nywele. Pia ule ni ukatili. Tukimwacha mtoto wa kike, tukienda kwa mtoto wa kiume, mtoto mdogo wa kiume unamtoboa masikio, mtoto anakuja kuwa kijana mkubwa ameshajitambua. Unamkuta mtoto wakati mwingine anakasirika, kwa nini mama ulinitoboa masikio? Huu nao ni ukatili mbaya sana. Kwa nini usimwache mtoto huyu afike umri akue, aamue sasa yeye? Kwa hiyo tuangalie namna, tuache watoto. Mtoto mimi naamini akishafika miaka 18 is matured, anaweza kuamua yeye akakata nywele au akatoboa masikio yake au akajichola matato yake, mwache afanye yeye mwenyewe. Ila mtoto anapokuwa shuleni sio sawa. Ukiangalia hata watoto darasa la saba, amemaliza darasa la saba, kunakuwa na graduation, mtoto anapakwa makeup, anakuwa kama kijitu kizima, ni mpaka kitoto chako unakitafuta. Hivi mtoto wangu pale ni yupi? Mtoto amebadilika mpaka sura, amekuwa kama mtu mzima. Tukienda mpaka form 4, form 6, sio sawa. Mimi naamini mtoto akishaenda chuo, yule tayari ameshakuwa matured, ameshajua zuri na baya, ameshajua urembo ni mzuri au urembo ni mbaya. Kwa hiyo hilo mimi nimesema kwamba tutasimama kwa namna moja ama nyingine, ambapo Taasisi hii ipo chini, mlezi wetu ni Dr. Waziri Dorothy Gwajima. Mama huyu ni mama shujaa sana, ni mama ambaye anajituma usiku na mchana, ni mama asiyechoka, ni mama ambaye hujui analala saa ngapi, anaamka saa ngapi, jua lake mvua yake, popote mama, hata Jumapili, yani hana Jumamosi, hana Jumapili, hana sikukuu. Yule mama anajitoa kwa sababu ya kusimamia ukatili. Anatukanwa matusi ya kila aina, lakini yule mama haangalii yale matusi kwa sababu ni kitu anakifanya kutoka ndani ya kilindi cha moyo wake. Kwa hiyo aliamua kusimama na taasisi, ameamua, sio aliamua, ameamua kusimama na taasisi kuhakikisha tunapinga ukatili dhidi ya urembo wa watoto na mambo yoyote ambayo yanahusiana na watoto. Kwa hiyo na mimi nimesema niko tayari usiku na mchana kuhakikisha tunaifanya kazi hii. Narudia tena, mimi katika taasisi ni mwazini mkuu taifa katika sauti, kuhakikisha tunapaza sauti dhidi ya urembo wa watoto, kuupinga ukatili huo. Lakini pia na ukiachilia na hii, pia nipo bado naendelea kuingia katika jamii mbalimbali. Mimi napenda sana vijana, nawapenda sana, na kijana umleavyo ndivyo akuavyo. Na vijana wengi tumeona wanapotelea kwenye madawa, kwenye bangi. Mtoto anahama nyumbani, anaingia mtaani. Unaweza ukafikiri mtoto uko naye ndani, lakini mtoto kumbe alishahama ndani siku nyingi. Na katika watoto hawa mpaka wanaingia katika mitaa, katika uchunguzi wangu ambao nimeufanya, nimekuwa nikizungumza na vijana mbalimbali. Wengi wanasema ni sisi wazazi tunasababisha. Unajua mtoto kuna umri ambao anafikia, unapaswa mzazi kumsikiliza mtoto. Usimlazimishe mtoto kumpeleka vile unataka wewe. No, ila unaweza kumshauri. Ukiona amegoma, basi mwache afanye kile kitu ambacho anataka kukifanya. Kuna namna ambayo unaweza ukazungumza naye. Kwa hiyo wakati mwingine na ukali nao ukizidi sana kwa watoto sio mzuri. Ila kuna umri ambao anarudia mtoto akishafika, lazima mama au mzazi uwe rafiki wa yule kijana, aidha awe wa kike awe mtoto wako wa kiume. Na ukishamfanya rafiki, mtoto anakuwa rahisi kufunguka kwako, atakwambia mengi. Lakini muda wote mtoto akianza ishia hapo hapo, ndio mama tulivyo na wababa. Wewe mtoto mkaidi, wewe mtoto ana kitu kiko ndani anatamani kuzungumza na wewe. Mtoto ameanza tu kuzungumza ushamziba, kila akitaka kuzungumza ushamzuia asiongee. Sasa unategemea mtoto wewe unajenga taifa gani? Unatengeneza taifa baya. Kwa hiyo mtoto anafika mahali anaona mzazi huwa hapendi kunisikiliza, akienda kukaa mtaani anakutana na vijana, na vijana wengi ambao wako mtaani. Nikwambie hivi, sio kwamba wale watoto choka mbaya, watoto ambao nyumbani kwao ni mboga saba. Wewe umezoea kumfungia mtoto wako kutwa anakaa getini tu. Ukitaka kutoka akitaka kutoka hata kwenda dukani hutaki, hata atakuomba kwenda kwa rafiki yake hauko tayari. Yule mtoto unamtengenezea nini? Lazima mtoto atakuja kuwa bomu. Sasa kuna kipindi ambacho upo kazini, atatoka atakaa hapo nje na vijana wenzie, na vijana anawakuta ni wale wavuta bangi. Anaanza fegi, anaenda bangi, mwisho anajikuta anaanza kujidunga madawa ya kulevya, unajikuta mtoto anapotelea huko. Kwa hiyo tuwafanye watoto wetu kuwa marafiki, tutaweza kujenga taifa la vijana la kesho ambalo litakuwa taifa zuri, taifa lenye maadili mema. Kwa hiyo mimi huwa nakwenda kule nazungumza nao, nawapa elimu, na wakati ule kabla huduma haijafungwa ndio nilikuwa naweza kuwachukua sasa na wavuta huku na wazungumzisha kiroho, na watoto wengi walibadilika na wengi wamekuwa vijana wema. Kwa hiyo sitaacha hiyo kwa sababu ni kitu ambacho kiko ndani yangu, pamoja na kwamba huduma huku sina ya kuwakusanya na kuzungumza nao, basi mimi nitakuwa nawafuata kule na kuwafundisha masuala ya maadili ili waweze kujitambua na waweze kuwa vijana wema kwa ajili ya taifa la kesho. Yeah. Swali lako zuri sana. Ni kweli nanyoa, lakini sio kwamba napenda kunyoa nywele. Na kuna mwanamke ambaye hapendi urembo, na kama mnavyonifahamu toka mwanzo, hata ukitizama picha zangu hizo hapo, mimi napenda nywele, na sio kwamba napenda kusuka au kubana au nini, no. Mimi napenda kunyoa, na kuna style yangu moja nilikuwa naita zoa zoa style. Napenda kunyoa panki, napenda kupendeza. Narudia tena, napenda kupendeza. Sio kwamba kunyoa huku nimependa, hapana. Iko sababu ambayo imenipelekea mimi kunyoa, japo watu wananibeza sana, wananitukana sana, mtu mzima ovyo, unanyoa nywele, unaonekana kabisa muhuni, mvuta bangi, sijui nini.
Yaani unafanana na wale watu ambao ndo ile issue iliniataki. Ndugu zangu, naumia mnavyonitukana, ila siombei siku moja na ufikie katika changamoto ambayo mimi naipitia. Usimuone mtu anafanya kitu fulani alafu wewe ukakurupuka tu ukaanza kumtukana. Tena nazungumzia mwanamke, wanawake wenzangu ndio mnajifanya kunitukana sana. Mwanamke yoyote anayemdharau na anayemtukana mwanamke mwenzie, nasema hivi, unajitukana mwenyewe. Mimi sipendi kuwa hivi nilivyokuwa, lakini ipo sababu ambayo inanifanya ninyoe nywele. Labda kwa wale ambao hawafahamu haya maradhi, naweza kusema nilijisababishia mimi mwenyewe kwa kujua au kwa kutokujua, na yote narudia tena ni kwa sababu ya kutaka urembo. Nilitumia vipodozi vya sumu kwa muda mrefu sana, ambavyo viliniletea shida kwenye macho, kwenye mwili wangu, kwa mtoto wangu, kwa mume wangu, lakini na kwenye kichwa changu. Kwa sababu unapopaka hivi vipodozi, usifikiri kwamba vipodozi vinaishia hapa tu usoni unapopaka, vinatembea kila kona paka kwenye kichwa. Wewe ujiulize, leo unapaka kipodozi usoni, lakini kichwa kinakuwa cheupe. Kwa hiyo mimi nilikuja kupata matatizo ya kansa, nikaugua kansa, nywele zikaanza kunyonyoka, zote hapa zilitoka. Kwa hiyo nikawa kipara fulani, yani nywele zipo hapa, zipo hapa, zipo hapa, zipo hapa, zipo hapa. Yaani nikawa kama kituko. Kwa hiyo hata nywele zile zilivyokuwa kubwa, hata ukiangalia picha hiyo hapo, yani nikajikuta sasa nimekuwa kama kituko fulani, yani sipendezi tena. Kwa hiyo nikaamua kuwa nanyoa pala. Nilipata operation kubwa ya kichwa, nilipata operation kubwa ya pua, lakini Mungu kama ishivyo, nilisema hapo awali mimi ni mama mchungaji. Mimi nilipona mimi mwenyewe kwa kutumia ulimi wangu, kwa sababu uzima na mauti upo kwenye kinywa chako, laana na baraka ipo kwenye kinywa chako. Kiliko funguliwa duniani na mbinguni kimefunguliwa, kilichofungwa duniani na mbinguni kimefunguliwa. Kwa hiyo mimi nikifungua duniani na nikakifungua mbinguni, nikatamka kwamba hii kansa siitaki, na kweli kansa iliondoka. Muhimbili wamepima, ya kwanza wakuta kuna chembe chembe ya kansa. Baada ya kufanyia operation wakapima kile walichokitoa, mara pili wakapima wakakuta kuna kansa. Ndio hapo nikakaa chini nikapiga goti nikasema na Mungu, Mungu anasikia. Mimi nakwambia sio mpaka ukawekewe mikono, sijui umwagiwe maji, sijui uwekewe nini, sijui utishwe. No, mimi nilijiongelesha mwenyewe. Nikaenda zangu India kwenye kufanyia operation ya pili, nikasema nipimeni tena. Kupima tena, no cancer, lakini wakati nywele ishanyonyoka, ndio nikafanyia na operation ya pua. Sasa baada ya hapo ndio nikaamua sasa, kwa sababu nywele zipo hazisomeki, yani zipo, yani kama umepanda mpunga, mpunga si unajua unapanda hapa, unapanda pale, unapanda pale, unapanda pale, unapanda pale. Kwa hiyo kichwa kikawa kipo hakisomeki. Nywele zikaanza kurudi vizuri baada ya kujiombea mimi mwenyewe, kutamka mwenyewe, na kansa ikawa imeondoka, lakini tayari akawa imeshabaki mapengo ya kutosha kabisa ya upara. Ndio maana nikaamua kuwa nanyoa hizi nywele, nanyoa kipara. Nisiponyoa kipara, nywele zikiwa zimeota, kuna magepu ya kutosha kichwani kwangu. Kwa natamani leo mnielewe hivyo, wale mnaonitukana mitandaoni. Yuko binti mmoja ananitukana sana, nikamwambia hivi, sikiliza, huu ugonjwa unaumwa ambao ulinipata na nikapona. Sijamtamkia kama nilipona, nikamwambia sio kwamba napenda, usiniite mimi niko kama dume jike. Sio kwamba napenda, hakuna mwanamke anapenda kufanya hivi. Na ukimwona mwanamke yote ananyoa kipara, sio kwamba anapenda. Mimi ni kwa vile tu sipendi kuvaa mawigi. Ningekuwa napenda kuvaa mawigi, hakuna mtu ambaye angejua kichwani kwangu kukoje. Ila sipendi tu, sio kwamba na wabezo wanaovaa, no. Kila mtu ana test yake ambayo anapenda. Ila mimi kuvaa wigi siipendi. Joto jingi, nikivaa nilivaa siku mbili tatu nikalivua nikalitupa huko. Kwa hiyo nikaona kwani cha kuteseka ni nini? Sasa natafuta nini? Kama mume ninaye, bado natafuta urembo, uzuri wa kitu gani? Uzuri ni wa kuzaliwa nao. Mimi najiamini ni mzuri, mrembo kabisa, na mume wangu mwenyewe ananifurahia hata na hii hali. Kwa hiyo ndio maana napiga hili pala. Kwa hiyo hili pala hili ndugu zangu ni kansa mimi nilikutana nayo, nywele zikawa zimenyonyoka. Kwa hiyo naomba hata leo mnaoniataki muache, kwa sababu ukiendelea kuniataki, ukiniongea vibaya, mimi hiyo kansa nitairuhusu ije kwako, na uwezo huo ninao, kwa sababu uwezo na mamlaka upo kwenye kinywa changu. Kwa hiyo kuanzia leo unapomuona mtu kuna yuko hivi yuko vile, usimnyoshe vidole, Wewe ishi maisha yako, mwache naye aishi na maisha ya pala lake. Kwa hiyo hiyo ndio historia fupi ya mimi kuwa kipara. Sio kwamba napenda, lakini ni changamoto za ugonjwa ambazo zilinikuta zikanisababishia mimi kuwa naishi katika staili hii kunywa kipara. Ni kweli changamoto nilizopitia mimi nazifurahia pia kwa sababu zinazidi kunikuza, zinazidi kunikomaza, ni shule kwangu mimi, ni shule. Na nilichogundua, unapokutana na kitu kigumu sana tena cha watu ambao walikuwa wanakuamini, alafu kitu kikaja kitu ambacho watu kikawaondoa katika uaminifu, ni vizuri kukaa kimya. Ukweli mimi kilichonisaidia ni kukaa kimya. Wakati matusi yanatembea, nimetukanwa sana jamani. Nimetukanwa, nimenyoshewa vidole, nimeitwa majina ya kila aina, lakini sikuinua mdomo wangu. Kwa hiyo kumbe nimekuja kugundua hata kukaa kimya ni jibu. Na wakati huo nikiwa nimekaa kimya, watu wengi wakawa wanajijibu wenyewe, kwa sababu unajua mtu ambaye anapambana na wewe alafu wewe hupambani naye, umenyamaza kimya, anafika mahali ananyamaza. Na kweli walitukana sana na walifika mahali wakanyamaza, kwa sababu walikuwa hawajui huyu dokta yuko wapi. Dokta kafungwa, dokta yuko wapi? Yani hakuna mtu alikuwa anajua niko wapi kwa sababu ya kile kimya. Kwa hiyo kumbe kimya nacho ni jibu. Watu kilifika mahali watu wakakosa maneno ya kuongea, lakini ukijibishana na mjinga na wewe unaonekana mjinga. Kwa hiyo wakati na mimi ningekuwa wanaongea na mimi naongea, wanaongea na mimi naongea, na wanaongea na mimi mpaka leo naamini maneno yasingeisha. Kwa hiyo kimya changu kilisaidia sana. Kwa hiyo nimejifunza kitu kikubwa sana kwamba unapopata shida au changamoto yoyote ni vizuri kuwa katika hali ya utulivu, unyamaze kimya, usijibizane na mtu, na mwisho wa siku mambo yenyewe yataenda vizuri na yataisha, na kama hivyo yaliisha kutokana pia na ukimya ambao nilikuwa nimenyamaza. Yeah. Ni kweli unavyosema kwamba mwaka 24 na nini cha kufanya. Hata nilipokuwa katika hizi changamoto, kuna harakati ambao tayari ambazo nilikuwa nimeshazianza. Niliweza kuwa nimeagiza mashine kwa ajili ya kujaza bidhaa zangu kwa kutumia mashine, kwa sababu tunajaza kwa mikono, hata zile lebo pia tulikuwa tunaweka kwa mikono. Kwa hiyo niliweza kuagiza mashine ndani ya changamoto hizo nilizokuwa nazipitia. Kwa hiyo mashine zipo, zimeshafika, ziko tayari. Sasa hivi ndio niko katika dakika za mwisho za kuzifunga. Lakini pia niliweza kuagiza na mashine moja ya kufunga shampoo zile ndogo, kwa sababu kuna watu wengine ambao wanahitaji kupata shampoo lakini kipato kidogo, anashindwa mtu kununua shampoo. Kwa hiyo kapo ka shampoo kadogo ambako nakapata kwa bei ya mwisho kwa shilingi 250, kanaitwa kazoazoa sachet, kapo kwenye kikaratasi kwa shilingi 250, mtumiaji wa mwisho anaipata hiyo shampoo ambayo hiyo tayari tumeshafunga mashine yake na imeshaingia sokoni. Ila nina bidhaa nyingine mpya ambayo namshukuru Mungu siku mbili zilizopita wameshakuja TBS. Unajua mimi siwezi kuingiza kitu sokoni bila kuhakikisha mamlaka husika ya viwango imepitia. Kwa hiyo nimeona kuna sabuni, sitahitaji jina, ambazo zinatoka Kenya, zipo kwenye kimkebe hivi. Ninapozungumza kwenye kimkebe watu mnaelewa. Mimi naumia sana kwamba kwa nini sisi wa Tanzania tuko hapa, kwa nini hatupendi kuwa wabunifu? Mimi ni mbunifu sana, lakini katika ubunifu watu wengi nimewaona vitu ambavyo nimebuni wanataka wapite humo, lakini vipo vitu vingi ambavyo vya kubuni. Unatakiwa mtu ufanye yani upite sokoni uangalie ni bidhaa gani ambazo hazipo, alafu ukae chini uumize kichwa. Mimi nikaona kwa nini bidhaa tunanunua kutoka Kenya? Kwa nini? Kwani sisi wa Tanzania tunashindwa kutengeneza? Kwa hiyo nimeshaitengeneza, iko vizuri, inafanya vizuri, ni sabuni ya kuoshea vyombo, itakuwa kwenye kimkebe ambayo ukifanya tu hivi Ukaosha vyombo vyako vinatakata hatari. Kwa hiyo hiyo nategemea mwaka 2024 itakuwa tayari imekwisha kuingia sokoni, kwa sababu TBS juzi wameshachukua na wameshaenda kuikagua waone kama itakuwa ni bidhaa ambayo iko salama kwa watumiaji. Kwa hiyo naamini kwamba majibu yatakuja mazuri na mwakani wategemee kupata hiyo bidhaa. Ila naomba bidhaa hizi za shampoo ambayo iko kwenye sachet basi muweze kuinunua na muweze kuitumia, utaipata kwa shilingi 250. Yeah.